Ya EFM yako mambo mengi sana ambayo tumejifunza na mengine tumebahatika kuyatekeleza. Kama mtakumbuka vizuri, tulishaikuwa na kitu ambacho ni msaada mzuri sana kwa Watanzania. Shikandinga ni kampeni ambayo ilikuwa inasaidia wafanyabiashara, wajasiriamali, na wengi walikuwa hawajawahi kufikiria hata kama wanaweza kumiliki gari, lakini hiyo kampeni yetu ilifanikisha watu wengi sana wakamiliki magari. Na kama mtakumbuka vizuri, tulitoa pia bodaboda. Pisi ni nyingi sana, siwezi kuzitaja zote kwa pamoja, lakini tulifanya kwa muda mrefu, kwa hizo pisi zilikuwa nyingi sana, tuliweza kusaidia watu kama hao. Lakini kingine, kama mnakumbuka vizuri sana, watu wetu wa bodaboda ni kazi ambayo imeajiri vijana. Haijaanza bodaboda sio watu ambao walikuwa wanachukuliwa serious. Sisi tuliwa empower, tukawakumbatia. Naamini vijana wengi sana hawa. Hiyo ni katika harakati ambayo naamini EFM ilifanya kazi kubwa sana. Sio siri kwamba mziki wa Singeli hata kama ulikuwepo haukuweza kuwa na nguvu ya aina yoyote, lakini pale EFM ilipofika tuliamua kuchukua mziki kwa sababu takwimu zetu zilituonyesha kule mtaani vijana wengi sana wanaothamini wa mziki, sema haukuwahi kupewa platform. Na katika hatua zetu za kwanza kabisa tulizofanya ni kuwachukua baadhi ya vijana wachache. By then tulichukua kama vijana 100 hivi ambao wengi tuliwapangishia nyumba na tukawekea walimu, tukawa na train. Huu mziki unavyopendwa mtaani si sawa na kwenye soko la dunia, kuanzia lugha, mavazi, hata staili yao ya maisha, hata jinsi wanavyojitokeza mbele za watu, haikuonekana kama ni mziki ambao una thamani, unaweza ukakaa mbele za watu kwenye corporate world. Kwa hiyo tuwachukue, tuwafungie sehemu, tuwaelekeze jinsi gani wanapaswa kuwa ili waweze kufikia malengo ya sanaa. Na wachache tu katika hao, Dulla Makabila alikuwa ni mmoja wapo, Sholo Mwamba na wengine wengi. Na muda ulipofika tulimwambia sasa mmeshaiva, mnaweza kwenda sokoni. Hao jamaa hawajawahi kushuka mpaka leo. Si kwamba hawakuwa wana muziki, walikuwa na muziki, walikuwa wanajua kuimba, walikuwa na uwezo mkubwa sana. Msingi ndio umefanya mpaka sasa hivi hao jamaa wako vinara. Nilikuwa naongea na Dulla jana, namwambia nataka nikushushe kwenye game, akaniambia uwezi, misingi yako uliyotupa ni misingi ambayo tutabaki hapa forever. Yaani mimi nipo sana. Kwa hiyo ile kauli inamaanisha kwamba inawezekana tukatengeza kina Dulla wengine wengi sana wakawepo sana, kwa sababu misingi tokeza. Vijana wengi walikuwa wanatafuta kwa njia ya DM. Jana nilikuwa napitia DM zangu nikagundua na sasa hivi nasoma za DM za mwaka 2020. So unajua zikija kwa wingi zina, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi zikipop zinakuja za mwaka 2020. Kwa bado mwaka 2021, 22, 23 na 24. Sababu ya msingi ni kwamba hizo DM ni nyingi sana. Average ni kama message 50,000 mpaka 100,000 kwa siku. Na asilimia kubwa ya hizo message ni watu ambao wanatafuta nafasi. It's either kazi au ana mawazo yake mazuri ambao anataka tuyafanyie kazi, au mwingine mawazo yake kila kitu kipo, anataka tu ashikwe mkono afike sehemu. Kuna message moja iliniumiza sana. In fact nilisoma ya mwaka 2017, hiyo message ina kitu kizuri sana. Lakini nilipomtafuta mhusika anasema hiyo kitu nilishatupa. Nimekutumia message nimekaa mwaka mzima kimya, nikahisi haifai, ndio maana hata hujanijibu. Si kweli, ni kwamba hiyo message haikunifikia. So na hata wale wachache ambao nilishakutana nao nikawapa chance hawajawahi kuniangusha. Kwa hapo ofisini na wafanyakazi wengi ambao nimewapa nafasi kutokea katika style ya message, either WhatsApp au Instagram. Huyu hapa ni mmoja wapo. Yeah? Na wengine wengi tu. Kwa bahati nzuri wale wote niliwapa chance haijawahi kuniangusha mimi personal na hata taasisi. Na wakati mwingine nikiwapa hiyo nafasi nafanya nao kazi direct kwa sababu ya kuwajenga na kuwaandaa. Muda ukifika nikiwaachia kwenye mfumo, watu wanawafurahia sana. Kwa hiyo kumbe tunaweza kuchukua vijana kutoka mtaani tukawapa nguvu na wakafanya kazi kwenye taasisi nyingi sana. Kuna ambao tunafanya nao kazi hapa ndani, kuna ambao nimewapeleka katika taasisi za washikaji zangu. Feedback ni nzuri, wengi wanafurahia. Kwa hiyo nikasema sasa kama hawa wachache ambao wamenifikia na wamefanya kitu kizuri na mpaka sasa hivi wana perform vizuri hapa ndani, hata wale ambao wako nje, basi huko chini kuna watu wengi sana, kwa sababu si wote wanaweza kutuma message. Wengine wanasema sasa namtumia message mzee, itafika hiyo message kweli? Hata ikifika atachukulia serious. Kwa hiyo kuna vizazi Na kuna akina Majizzo wengi huko chini hawawezi kutuma message, au kama wamezituma ndo zile ambazo sijaweza kuzifungua. So nikakaa na jopo la wafanyakazi wenzangu wa AFM, nasema katika hii miaka 10, hebu tuangalie jinsi gani tunasaidia vijana walio wengi mtaani. So now kama tutakumbuka mwaka 2021 nilitangaza katika sababu ya msingi sana ya hili jengo ilikuwa ni ya kusaidia vijana. As you can see, jengo ni kubwa sana. Watu wengi wananiuliza mbona media yako ina dude kubwa? Media ni kitu ambacho kinaweza kufanya mambo mengi, kinaweza kumbadilisha mtu yoyote. Unaweza kuwa mhasibu ukaja hapa ukajikuta ni presenter afu namba moja. Unaweza kuwa presenter ukaja hapa ukajikuta mhasibu namba moja. Kwa hiyo ndo kazi ya media. Na kipo chumba kikubwa ambacho tulikitenga maalum kabisa kwa ajili ya kumentor vijana. Tunaamini umesoma shule, umeendelea vizuri, lakini kuna vitu vingine vya huku duniani unavihitaji na vinawezekana vikakusaidia zaidi hata elimu uko nayo au vikaongeza nguvu kwenye kile ambacho uko nacho. So mawazo yakaja ni kwamba lazima tuwe na platform official ambayo platform itawezesha kila kijana kuweka taarifa zake hapo ndani. Kwa sababu hivi vyote tulivyofanya ilikuwa ni mimi personal kama Majei, nikiweza kufungua message sawa, nisipoweza maana yake imepotea. Na nikiweza kukupigia simu sawa, nisipoweza imepotea. So tumeweka platform, maana yake hii platform sasa inakuwa ni sehemu pekee ambayo tunaweza kudisplay uwezo wa vijana wote. Mwalimu wangu aliniambia ukiona watu wako kimya sana kuna mawili, yeye anakuelewa au hakuelewi. Na mimi naeleweka. Si ndio? Yeah, sawa. Kwa hiyo platform yetu sisi na tunachoweza kufanya ni system ambayo kuna mtaalamu atakuja kuelezea, naona kuna screen hapo, lakini lengo langu tu ni kuonyesha kwamba hiyo system ni ya kwanza ambayo itakuwezesha kujitambulisha. Utaacha na zile DM za personal, utaweka information zako pale ndani. Zile information zako ndizo ambazo sisi zitatufanya tuchukue vijana zaidi ya 50. Tumeweka 50 ni namba tu, inategemea na wingi wa vijana ambao wataweka hizo information zao ndani. Tumeweka hivyo ili iwe sahihi, kusiwe na upendeleo, kusiwe na ushikaji, kusiwe bwana huyu mdogo wangu, rafiki yangu. Tunataka kufikia wale vijana wengi ambao wako kwenye kona zote za Tanzania. Kwa hiyo kwa wenyewe wachache ambao mko hapa, it's very simple, engineer ataelezea, lakini baada ya hapo tutapiki wale watu ambao tutaanza nao. Wakiwa wengi, maanake tutaongeza wigo wa namba ya vijana, na hapo ndipo nakuja wazo moja kwa moja la Kitaa Hub. It's the hub ambayo tunaenda kujenga vijana kwa mentor. Naomba hii sehemu nieleweke vizuri. Hawa vijana si lazima wawe wana vyuo, unakuwa ni plus. Lakini hata wa mtaani, hata kama hujaenda shule, hata kama elimu yako ndogo kama mimi, it's okay. Kwa sababu kwenye kona tofauti. Wako vijana wengi tuko nao hapa ndani, elimu yao ndogo tu, lakini wameandaliwa hapa ndani wakakua na wanafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo inawezekana ukawa fundi seremala, wewe weka information zako. Inawezekana wewe ni fundi cherehani, weka information.